Wagombea urais wa Marekani Kamala Harris na Donald Trump walihudhuria hafla ya kumbukumbu ya Septemba 11 jijini New York City kwenye maadhimisho ya miaka 23 tangu mashambulizi ya 911 911. Hafla hii ilikuwa ya huzuni zaidi baada ya mjadala wa usiku uliopita ulioonyeshwa kwenye runinga kuelekea uchaguzi wa Novemba. Kulikuwa na matusi na mashambulizi ya kibinafsi huku wakiwa wanashambuliana kuhusu masuala kama vile mimba, sera za kigeni na uchumi. Pande zote zilidai ushindi baada ya mjadala wa dakika 90 ulioangaliwa na zaidi ya watu milioni 57. Inadaiwa ilikuwa Donald Trump ndiye aliyetangaza salamu za kirafiki asubuhi hiyo, jambo lililo tofauti na Kamala Harris aliyepita kwa ujasiri jukwaani usiku jana akiomba mkono kutoka kwa Bwana Trump ambaye alionekana kutokuwa tayari. Mjadala ulikuwa mkali na wenye hasira ambapo wagombea walikuwa kwenye hali ya kushambulia. Trump alisema, "Acha uongo, waendelea kuhusu mambo haya. Kile alichosema ni uongo kabisa." Aliongeza kuwa, "Nimesema tangu mwanzo wa mjadala huu utasikia uongo mwingi kutoka kwa huyu mtu."
What she says is an absolute lie.
Yet again, I said it at the beginning of this debate, you're going to hear a bunch of lies coming from this fellow.
Excuse me, I have to respond. Another lie. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there.
Harris naye alipata nafasi ya kujibu kwa ujasiri. Alianza akicheka na kumdhihaki Trump, lakini alikuwa makini sana aliposhambulia masuala kama haki za mimba na sera za kigeni. Alisema serikali ya Trump haipaswi kusema mwanamke afanye nini na mwili wake.
The government, and Donald Trump certainly, should not be telling a woman what to do with her body.
Trump alijitahidi kushambulia rekodi ya utawala wa sasa kuhusu uhamiaji akisema, "Kwa nini tunaruhusu watu hawa milioni kuingia kupitia mpaka wa kusini?" Alikuwa akijitahidi kumshutumu Harris kwa kushindwa kuruhusu sera za kigeni na mipaka.
Why are we allowing these millions of people to come through on the southern border? How come she's not doing anything?
Democrats here.
Katika maadhimisho baada ya mjadala, kampeni ya Harris ilionyesha ujasiri wa kupendekeza mjadala wa pili mwezi ujao. Harris alihisi alishinda, huku Trump akisema, "Nitaona ukweli. Kama nitapoteza kura au kupata kura, sijali, lakini huu ulikuwa mjadala wangu bora."
I say the truth. If I lose votes or gain votes, I don't care. But this was my best debate. I thought it was very good. I thought she was very weak on foreign policy. She was very weak on the border.
Katika sherehe baada ya mjadala, kampeni ya Harris ilifurahia kuunga mkono na umaarufu kama Taylor Swift ambaye alitangaza kwamba atampigia kura Kamala Harris. Trump alidai mjadala wa runinga ulikuwa umechukuliwa, huku wafuasi wake wakisema ilikuwa 3-1 kwa sababu waandishi wa habari walikagua zaidi madai yake kuliko Harris. Alikuwa na madai yasiyo na ushahidi kuhusu uhamiaji katika Springfield, Ohio, kula wanyama wa kipenzi. Hakuna ripoti za kuaminika kuhusu madai haya. Trump alifanyiwa ukaguzi wa kweli mara 5 huku Harris akifanyiwa ukaguzi mara moja tu. Trump alidai alilipia ajira mbaya zaidi tangu unyakuaji mkuu, lakini hiyo sio kweli, kwani mwaka 2021 kiwango cha ukosefu wa ajira kilikuwa ni asilimia 6.4 wakati alipoondoka madarakani, na mwaka 2009 ilikuwa ni asilimia 10. Kwa ujumla, mjadala huo ulionyesha jinsi vyombo vya habari vilivyoshughulikia na madai mengi ya uongo na upotoshaji, huku Trump akifanya madai mengi yasiyo na ushahidi. Uchunguzi huu utaamuliwa kwa wingi mdogo sana katika majimbo muhimu. Ingawa Harris anaonekana kuwa na ujasiri, hatimaye ushindi wake haujaimarishwa kwa hakika.
Inadaiwa kwamba uchaguzi bado uko karibu sana na hali inaweza kubadilika haraka. Kwa maelezo zaidi kuhusu mjadala huu, unaweza kuendelea kufuatilia peji yetu ili uendelee kupata ripoti zaidi na zaidi. Sijui kama umenipata.